Karibu katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa wiki hii ni maandalizi ya Yanga kuelekea mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji FC. Pia kilichotokea katika maandalizi ya timu za vijana na kikosi cha wanawake cha Yanga, yani Yanga Princess. Kutoka kote nchini tutapata maoni ya mashabiki kuelekea ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu ya NBC.
I love you Yanga. Mwah.
Jumatatu ya juma hili, Yanga timu ya wananchi imepata suluhu nyingine dhidi ya Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu ya NBC na kuzidi kujiimarisha kileleni mwa ligi hiyo. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, Yanga ilicheza soka safi na la kuvutia, lakini safu ya ulinzi ya Prisons ilikuwa makini kuondosha hatari zote langoni mwake. Hakika ulikuwa mchezo mkali na wa kuvutia kwa Yanga kucheza kwa kujitahidi kuweza kupata bao, lakini haikuwezekana. Yanga ikimtumia mshambuliaji wake hatari kabisa Fiston Kalala Mayele ilikosa penati katika mchezo huo baada ya mshambuliaji huyo kupiga nje ya lango.
Pengine wanataka waone hapa Mayele, oh, imeota mnazi ile.
Sare dhidi ya Tanzania Prisons imefanya Yanga kufikisha pointi 57 huku Simba inayoshika nafasi ya pili ikiwa na pointi 49 baada ya kupata ushindi dhidi ya Kagera Sugar.
Mayele na
I love you Yanga. Mwah.
Baada ya kutoka suluhu na Tanzania Prisons, ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji kikosi kimejiandaa vizuri na amewataka mashabiki wa Yanga kuto kukata tamaa na sare hizi tatu mfululizo.
Imetokea na ndio ugumu wa ligi unapoonekana, na ndio maana sasa tunawaambia wanayanga kwamba tuendelee kushikamana, tuendeleze mshikamano, tusonge mbele. Kauli mbiu yetu Young Africans ni daima mbele, nyuma mwiko. Kwa hiyo tusianze kuangalia matokeo haya, tunajua yametuathiri, lakini ili tusiathirike zaidi, tufanye nini ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi siku zinazokuja. Matokeo haya kwetu sisi yametupa changamoto, na changamoto ni kipimo cha maarifa kwa mwanadamu. Kwa hiyo hapa tukianza kurumbana, maana yake tutakuwa tumepungukiwa maarifa. Maana yake changamoto hii ya kupata sare tatu mfululizo itufanye kuangalia kupata maarifa mapya zaidi ya kupata matokeo katika mechi zinazokuja. Lakini focus yetu ya ubingwa iko pale pale, na wanayanga tuendelee kushikamana. Tulipoanza ligi tulisema kila mechi kwetu ni fainali. Tulipoenda raundi ya pili tukasema kila mechi ni fainali na nusu. Kwa ile fainali na nusu ndo maana yake hii, kwa maana kwamba ligi ni bora, timu zinaendelea kuimarika, kila timu inahitaji kupata alama tatu, wengine wajinasue kutoka kule waliko, kwa sababu kwa mahesabu ya msimamo wa ligi sisi Young Africans pekee ndio tuko salama, wengine wote wanaweza wakajikuta wanacheza playoff au wanashuka daraja. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tuko salama, hawa walioko chini yetu wanapambana, wengine kwa kushirikiana ili waweze kumsaidia mwingine apate alama tatu wawe salama, wengine hivyo. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba ligi ni ngumu, tunahitaji ushirikiano na mshikamano wa hali ya juu. Tunawataka wanayanga wote kuunganisha nguvu popote pale walipo nchini. Tunapochati kwenye magrupu, tunapofanya nini, tuhakikishe nguvu yetu tunaielekeza kwenye michezo 7 iliyobakia, tuweze kupata alama za kutosha zitakazotuwezesha kuwa mabingwa mapema zaidi kama ambavyo tunatarajia. Na bado uwezekano wa kuchukua ubingwa mapema zaidi upo, kwa sababu bado tuna michezo kadhaa ya kushinda ili tuweze kuwa mabingwa, na tunaamini tutashinda hiyo michezo inshallah kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wakati tunaomba nguvu na baraka za Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe wanayanga lazima tushikamane, tuendeleze mshikamano, umoja na nguvu tulionayo tuisukume, ili kudra za Mwenyezi Mungu zinapokuja zikutane na nguvu yetu sisi tumekwisha iweka pale. Kwa Yanga, hata kama timu inafanya vizuri, lazima itataka tu kuifunga Yanga, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ili Yanga ni dude kubwa. Kwa hiyo kuna wachezaji wakiingia pale watataka kuonyesha kwamba wao ni akina nani, ili pengine waje kupata nafasi ya kusajiliwa Yanga.
Kuna nini, kuna vitu vingi vinajitokeza. Kwa hiyo Yanga hata kama timu haifanyi vizuri au ina nani, lazima tu inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni mechi ngumu. Benchi la ufundi wamekwishaona changamoto iliyojitokeza kwenye mechi iliyopita, watafanyia kazi kuhakikisha kwamba makosa ya kwenye mechi tatu zilizopita yanakuwa hayajirudii kwenye mechi inayokuja dhidi ya Dodoma Jiji. Wadau wote ambao wanashughulika na Yanga au mashabiki wamekwishaona mistakes zilizojitokeza, ni wapi tulipokwama. Kwa hiyo tunatakiwa turekebishe haya yote ili tunapokwenda kwenye mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji tuweze kupata ushindi. Hatuwezi kuwa tunaanika silaha zetu nje kwamba oh, tuna mkakati huu, tuna mkakati huu, ila tunaamini mikakati yote inafanya kazi na tunako tayari kwa ajili ya mapambano ya kuhakikisha tunachukua alama tatu kwenye uwanja wa Jamhuri na tunazidi kujiimarisha kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania. Hali ya majeruhi inaendelea vizuri. Ni kweli jana tulipata majeruhi kama watatu ambao ni Juma Shabani, Khalid Aucho pamoja na Diarra. Shomari Kibwana aliumia lakini aliendelea na mchezo, lakini pia alikuwa vizuri. Lakini pia hata Diarra Khalid Aucho alitibiwa akaendelea na mchezo na Shaban Juma. Mtu ambaye alipata maumivu alikuwa ni Djigui Diarra ambaye aliumia eneo la mguu, kwa hiyo ikawa inampa tabu kwenye kukimbia na kupiga mipira. Kwa hiyo walimu wakamfanyia mabadiliko, akaingia Abutwalib Mshery ambaye ni kipa wa viwango vikubwa kwenye nchi yetu, kwa sababu tu huwezi kuwa kipa wa kawaida afu ukasajiliwa na Yanga, haiwezekani. Kwa hiyo tunamwamini Abutwalib Mshery, lakini kwa taarifa ya maendeleo ya Djigui Diarra anaendelea vizuri, na madaktari atakaporejea kambini watatoa ripoti rasmi ya kina cha majeraha yake. Lakini alishtuka kwenye nyama ya paja wakati anapiga mpira na ikawa inamletea tabu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna la mno tutawajulisha. Lakini unaona baada hata ya kuumia aliendelea kucheza kwa muda na hata kipindi cha pili alirudi na baadaye ndo wakaona wamfanyie substitution.
Bumbuli pia amesema mpaka sasa kikosi cha Yanga kina majeruhi watatu, Djigui Diarra, Shaban Juma na Khalid Aucho, daktari wa mpira, ambao waliumia kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Saa chache baada ya sare dhidi ya Tanzania Prisons, kikosi cha Yanga kikarejea kambini Kigamboni Avic Town kujiandaa na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC, huku wachezaji wakiwa katika ari ya kutafuta ushindi. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amezungumzia maandalizi ya kikosi chake kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji utakaochezwa Mei 15 ya mwaka huu kwenye uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Maandalizi yako vizuri, maandalizi yako vizuri. Wachezaji wako kwenye hali nzuri, wanaamini kama kuna kitu cha ziada kinapaswa kufanyika kutokea kwenye results za hizi mechi za mwisho. Wote wako wanafanya mazoezi. Kuna mchezaji tu Abubakar Shua Boy alikuwa anaumwa malaria, njo mwenye hajahudhuria mazoezi, lakini wengine wote wana nia, wana njaa, wanajua jukumu lenye linawasubiri kwenye mechi ya Dodoma, kwa kusema kurudisha ile hali ya kujiamini, ile hali ya confidence pia hata kwa mashabiki na kwa kila mtu. Sasa kwa hiyo tunajiandaa vizuri, tunajiandaa na nguvu na tuna imani kama siku ya Jumapili tutakuwa na mchezo mzuri. Sisi tunaamini kama tuko kwenye nafasi nzuri kufikia malengo ya club, lakini tuna imani na tunaamini pia kama kuna kitu cha ziada kinapaswa kufanyika. Kama hii mechi inamalizika ya Tanzania Prisons, tumefanya kila kitu kinawezekana, lakini tukakosa bahati. Tumefika golini mara mingi, tumepoteza penalty, tumepoteza zingine opportunities zenye zilikuwa za wazi, lakini hiyo haiwezi kutukatisha tamaa, na pia na mashabiki wanapaswa hii ndio wakati wa kubaki nyuma ya timu. Hii ndio wakati wachezaji, benchi la ufundi, management wanataka kuona ule mshikamano na watu wote, sana sana mashabiki kusupport timu yao, na tunajua kama wasisahau kama ligi ni ndefu na performance yenyewe sio matokeo yenyewe sio mazuri, anaweza katokea sometimes, lakini kitu kikubwa ni tunajua kama ametokea sasa, na tuko tunajiandaa kwa kila njia kwa kusema tuhakikishe kama tunarudi kwenye wakati wetu mzuri. Ni kweli Diarra alikuwa anasumbuliwa na Na jeraha yenye tokea mechi kama mbili tatu za nyuma, tukakuwa tunamchezesha juu tuko kwenye mechi ngumu, lakini ile mechi ya Tanzania Prisons ameshindwa kuendelea. Iko katika uangalizi wa daktari wetu. Leo hajafanya mazoezi, lakini tunaamini kama kuna uwezekano mkubwa akakuwa amerudi kwenye mechi ya Dodoma, lakini tutaangalia mazoezi ya Ijumaa na ya Jumamosi. Pia Shuaboy alikuwa anaumwa malaria na yeye hajafanya mazoezi, lakini tutaangalia katika mazoezi ya siku kama moja mbili za mwisho. Lakini Juma Shabani, Khalid Aucho wako vizuri, wanaendelea mazoezi kama kawaida.
Kwa upande wa wachezaji wao wanasema wapo vizuri kuelekea mchezo dhidi ya Dodoma Jiji FC ambao wamesema ni lazima washinde ili kuweza kujiweka vizuri katika nafasi nzuri ya ushindi.
Naamini kwa uzoefu wangu, kwa timu kubwa kama Yanga muda wote inahitaji matokeo, na kila mchezaji ukiwa unacheza klabu kubwa kama Yanga lazima uweze kuhimili pressure, iwe kwa washabiki, iwe kwa wanachama, iwe kwa viongozi. Lakini mimi kama mimi naamini hiki kipindi ni kipindi kifupi ambacho lazima kila timu inapitia duniani. Ni kipindi ambacho ni kidogo, hakitakuwa na urefu wa kiasi hicho kwamba kitakuwa ni kipindi kirefu, hapana. Naamini hii mechi tulio draw juzi, naamini itakuwa ni mechi ya mwisho na itakuwa ni mechi ambayo tutaisahau haraka ili twende tupate kushinda mchezo wa Dodoma. Washabiki wa Yanga wasichoke, waisupport timu yao kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kuenjoy mpira. Kwa sisi tunaamini tukiwa tunacheza vizuri na washabiki wanashangilia, inakuwa ni jambo zuri sana na kila mchezaji anajisikia fahari kuwa katika klabu ya Yanga.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata, kwa sababu mwanzo tulianza vizuri. Lakini nasema hichi ni kipindi cha mpito, kwa sababu hakuna klabu yoyote duniani kila siku itakuwa ina furaha tu au kila siku itakuwa inashinda. Kuna kipindi lazima either ushinde au ufungwe ama udraw. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumedraw. Ni wakati sasa mwalimu kuangalia wenyewe wapi tumekosea na wapi kunatakiwa kuongezewa nguvu ili mechi inayofuata tufanye vizuri, tushinde, turudishe furaha ya Watanzania. Kikubwa tu ningewaomba tu wajitokeze kwa wingi hiyo siku na kushangilia kwa wingi, kwa sababu hakuna kinachoshindikana, kwa sababu tumeshajua kosa letu na mwalimu nadhani mapungufu atayafanyia kazi, kwa sababu malengo yetu hatujapoteza bado. Malengo yetu ni yale yale ya kusaka ubingwa. Kwa hiyo ni kupambania mwanzo mwisho. Tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi hiyo siku, na imani tutashinda kwa sababu mwalimu atarekebisha sehemu kubwa sana.
Tumejiandaa vizuri na kuhakikisha kwa mchezo unaokuja tunapata pointi 3, kwa sababu ku draw mechi 3 kwetu sisi sio nzuri. Kwa maana hiyo sisi pamoja na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri kuhakikisha mechi inayofuata kupata pointi 3. Toka tuanze ligi hatukuwahi ku draw labda mechi 2 mfululizo. Kwa maana hiyo jambo hili lililotokea kwetu sisi tumepata pressure, na sisi kama wachezaji tumekaa chini, tumezungumza na kuhakikisha mechi inayokuja tupate pointi 3 ili kwetu sisi pamoja na walimu wetu pressure iweze kupungua. Washabiki tunawaahidi mambo mazuri na pia tunasema wao wazidi kutusapoti kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa maana hiyo wazidi kutusapoti na tutahakikisha tunapata pointi 3.
Maandalizi kiukweli ni mazuri. Ukiangalia yalikuwa sio mazumuni yetu ku draw mechi tatu, ila hakuna budi tunajipanga kuangalia mchezo wa Dodoma tutapata vipi matokeo. Kikubwa sisi tumejiandaa kama wachezaji kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu. Sasa hivi ukiangalia kila timu inataka pointi tatu muhimu. Dodoma wanahitaji pointi tatu, sisi pia tunahitaji pointi tatu muhimu. Kikubwa sisi kama wachezaji tutaenda Dodoma kuhakikisha tunapambania nembo ya Yanga kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa ni kujiandaa kiakili kuhakikisha tunaingia vizuri Dodoma na kupambania nembo ya Yanga. Mashabiki wasivunjike moyo, kwani mechi bado zipo nyingi. Muhimu watokee uwanjani kwa wingi, furaha itakuja.
Ni jambo ambalo linahitajika result, kwa sababu tumesha draw mechi tatu na si nzuri kwetu, kwa sababu tuna malengo ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo inatubidi kivyovyote mchezo unaofuata tushinde. Wasiwe na pressure kwa sababu Umbali wa pointi tulipo na timu zinazofuata ni mbali, na tuna imani kwamba mchezo unaofuata tunakwenda kushinda na tutarudi katika hali yetu kama mwanzo.
Kikosi cha timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess, kipo katika mazoezi makali kuhakikisha kinafanya vizuri katika michezo yao ijayo ya ligi kuu ya wanawake. Mkurugenzi wa ufundi wa Yanga Mwinyi Zahera amezungumzia maendeleo ya maandalizi ya Yanga Princess na mbio zao za kuwania ubingwa, ijapokuwa kuna changamoto kwa upande wao kuchukua ubingwa huo.
Bo, Yanga Princess kikosi ni kama kawaida, tunacheza mechi moja mbili, wachezaji wa timu ya taifa wanaondoka, walishaondoka, na kwa hiyo wachezaji wenyewe wapo. Tuna wachezaji watatu wenyewe waliumia, na hii kuumia nadhani ni problem ya kufuruliza mamechi. Mamechi inafatana sana, siku mbili tatu wanacheza, siku mbili tatu wanacheza, siku mbili tatu wanacheza. Unasema kwa wanawake nadhani ni kitu kigumu sana, ni kitu kigumu sana. Nadhani kama ni vizuri wana timu 12, wana timu 12, na katika timu 12 hii nadhani ni rahisi kuwachezesha hawa watoto wanawake mara moja kwa wiki ligi yao na ikamalizika vizuri bila tatizo yote. Unaona? Kuna muda wanafanya saa moja mwezi mzima, wiki 4 hawacheze. Sijui sababu gani. Wakati sasa wanapumzika mwezi mzima, mwezi hawacheze. Kisha wanakuja kuwachezesha moja kwa moja. Siku mbili match, siku mbili match, siku mbili match. Consequence ni bahati mbaya, angalia sasa wachezaji wengi wanaumia. Wanaumia. Na kwa hiyo tuna kikosi kenye kinaendelea na matokeo yetu inaendelea vizuri. Tuko mechi 4, tunafurudiza mechi 4, tunawina. Nadhani kama kuelekea ubingwa itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana sababu gani? Ukiangalia mechi Simba anabakia nayo, kweli kwa ngambo ya mapointi inawezekana, ila timu gani itamfunga Simba? Unasikia? Isipokuwa sie wenyewe tunaweza kumfunga Simba. Mema timu nyingine ina uwezo wa kumfunga Simba? Ile njoo swali yangu. Unaona? Na ndio maana naona kama kwa kupata ile nani ubingwa nadhani itakuwa nguvu, sababu sione kabisa kwa ukweli timu mingi ya kuweza kui mechi inabakia kumfunga Simba. Kwa sie kupata ushindi wa ile pointi, distance ya points tunayo, nadhani itakuwa ngumu sana.
Zahera pia anasema kwa upande wa kikosi cha timu ya vijana ya Yanga, yaani under 20 na under 17, wao wametoka sare mabao 3-3 dhidi ya African Youth Empowerment, na huo ulikuwa mchezo wa kirafiki ili kuweza kuwaweka sawa kwa wachezaji wa timu hizo za vijana ambao wengi wao kwa sasa wameimarika kucheza kikosi cha kwanza cha timu ya wakubwa.
Leo tunacheza na timu ya wageni wetu wale wageni wale wanatoka Turkish, walikusanya wachezaji wengi wa Tanzania, wenyewe wanakia kuangalia kuona kama wana uwezo na timu hayo. Ndio maana tunacheza mamechi ya kirafiki sababu ligi haianze. Ligi haianze, tunaendelea kufanya mazoezi na wachezaji wetu wanaendelea na progression wanaendelea kuwa vizuri. Wanaendelea kuwa vizuri na hii sasa ukweli ni competition. Ukweli ni competition. Unaweza kuwa vizuri kwa mechi ya kirafiki, na competition ndio inaonesha kabisa kama uko vizuri au hapana. Na kwa hiyo kwa gisi wachezaji wetu wanapanga, nadhani ma principe ya mpira na discipline ya mpira ya wachezaji wetu inakuwa kubwa sana, inakuwa kubwa sana. Na ndio maana natumaini kabisa mwaka huyu hapa kutakuwa nani ile wanaita Treve International ya matimu ya taifa itacheza. Nadhani Yanga atacheza mechi ya kirafiki, ataendelea kucheza mechi ya kirafiki kwa kujitayarisha. Na kwa hiyo nitaomba kabisa wale wachezaji wa under 20 na 17 wenyewe uko juu sana na ule uwezo wa kuweza kucheza kwa timu kubwa, nitaomba kabisa wale wachezaji wapimwe katika mechi ya kirafiki itaocheza na timu kubwa. Kweli ukiangalia ni kitu ya confidence. Wanapatia wale watoto nani, Moise Katumbi ana insist sana kwa wale wa vijana wale. Unasikia? Anawatakia sana kutia nguvu kwa wa vijana wao. Na kwa hiyo wanawapima.
Wanawapima kwa mechi ya ali ya kirafiki, wanaenda cheza Morocco, wanapima wale wa vijana. Na hapa gishi unasema ukiangalia wale watoto wawili wote ni watoto wa academy ya Moise Katumbi. Ule anapiga ile assist na ule mwenye anaingiza goli, wote wa academy. Unasikia hata wanani waandishi wa Super Sport walisema kuonesha kama kweli inaonesha kama kutegemea vijana kuna faida. Unasikia? Na hapa sasa na njoo ile nani wao wana insist sana kutia wale wa vijana wenyewe na uwezo. Na ndio maana na sisi tunatafuta kweli timu vijana peke yake hawezi kuendesha timu. Timu kama kuu Yanga, timu kama TP Mazembe ni lazima wakuwe na wachezaji wakubwa wenye na experience kubwa. Mewi na vijana kidogo kidogo ni wale wenyewe wakishapata ile experience ya kucheza mara nyingi, na wao wanakuwa wachezaji wakubwa.
Tawi la Yanga la Mbezi lipo katika mchakato wa uchaguzi ambapo wanachama wa tawi hilo wametakiwa kujitokeza kuwania nafasi hizo za uongozi.
Ndugu wanachama wa tawi la Yanga Pamoja Mbezi, kwanza nipende kuwashukuru na kuwapongeza kwa hatua hii mlioifanya siku ya leo. Maanake uchaguzi ni mchakato, na mchakato una mambo yake. Mkiweza kuanza mchakato na kuumaliza vizuri mkiwa namna hii, bila kurushiana chupa, bila kurushiana mapanga, inakuwa ni jambo la heri sana.
Na wanachama wa tawi la Chakenge wamekabidhiwa cheti cha ithibati ukiwa ni utambulisho maalum kutoka makao makuu ya Yanga na hivyo kuwa tawi kamili la Yanga, timu ya wananchi.
Kama mwakilishi wa klabu, mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu na mwenyekiti wa kamati ya matawi na wanachama, habari na hamasa wa klabu ya Yanga, nipo tayari sasa kukikabidhi cheti hiki cha utambulisho rasmi wa kulitambua tawi la Chakenge na kuingia katika mfumo wetu wa kidigitali kuwa tawi rasmi la Yanga ambalo limekizi vigezo vyote vya yenyewe kuwa tawi la Yanga katika klabu yetu ya Yanga Afrika.
Mashabiki wa Yanga kote nchini wametoa maoni yao kuhusu mwenendo wa timu na harakati za kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tuanze na mashabiki wa jijini Dar es Salaam tukielekea Manyara, Lindi na Dodoma.
Sisi draw zimepata sababu ni kaida ya mchezo tu, kwa sababu katika mchezo kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na draw. Lakini sisi bado mabingwa kwa sababu hata wao wanatufukuzia bado pointi 8. Kwa bado kabisa na Dodoma lazima tumfunge. Kwa tunaweka pressure mchezo wa Dodoma bila wasiwasi wote.
Sisi kama tawi tumejipanga ipasavyo kuhakikisha mechi zile Dodoma tunachukua pointi 3. Na pia mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele, kipindi ambacho anachokipitia ni kipindi ambacho cha kawaida ambacho wachezaji wengi hata huko Ulaya wapi wanakipitia, lakini nafikiri atapoanza kuwasha moto basi moto utakwamba hakuna kuuzima moto wake.
Ukizungumzia draw bado si Yanga tumewini kwa sababu bado hatujapoteza na tunaendelea kuweka rekodi yetu ya unbeaten. Sawa? Kwa hiyo nachowasihi mimi mashabiki wa Yanga wengine wasisikilize maneno ya wapinzani kwa sababu wapinzani sisi wote kuongea ndo kaida yao.
Kuna mtu ambaye mwenye dalili za kuchukua ubingwa wa Yanga, yani wa NBC hakuna, ni Yanga tu.
Matumaini bado na ushindi wa Yanga, japokuwa tumepoteza, tumepata sare, lakini tuna mafanikio ya kupata ubingwa.
Kwenye hizi gap tuliotengeneza tayari sisi tulishafanya kazi, tulishatengenezea gap letu kubwa, ndio maana tuna relax sasa hivi. Ingekuwa ni pointi 1 au 2 tungekuwa tuna wasiwasi, lakini pointi ni bado ni nyingi.
Mashabiki wasiwe na hofu kuhusu mechi zijazo, wawe na matumaini na wachezaji wao.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Msimu huu iwe isiwe, Yanga ndiyo timu bingwa.